Shikamoo mama.
Huyu ndo mwanamke mrembo ambaye anatarajia kuwa mke wangu.
Mimi ndo mama wa Dominic.
Mbona hata mimi mwenyewe sijui kuhusu baba yangu.
Ila kwangu nimeshazoea maisha kuniweka pembeni siku zote.
Basi mimi nitatafuta muda, usijali.
Vipi unashangaa nini? Siku ile nilipokutana na wewe wakati tunafanya tendo la ndoa, nilikuwa na siku moja tu toka nitoke kwenye siku zangu za hatari. Kwa hiyo ulivyonigusa tu imo.
Between the hearts, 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 between the hearts.
Dominiki kashafondwa amechotwa na mapenzi.
Muna, tuache masiara kabisa. Na unajua unafanya hivi kwa sababu haumjui mama yangu. Haumjui kabisa mama yangu.
Wewe unamhofia mama kwenye jambo la heri, eh? Ili swala la kwangu mimi na wewe. Hivi nikuulize swali, una mtoto?
Sina.
Umeona sasa? Yaani hadi mama naye ataingia mchezoni. Huoni kama atafurahia kama akapata mjukuu?
Muna, huyo mama unayemuongelea hapa ni kikwazo na ana mipango yake. Na hawezi kukubali tu ukatize katikati ya mipango yake. Muna, mama ni kikwazo.
Hakuna mtu mwenye roho mbaya zaidi ya kaburi. Kwa sababu kaburi alimsaidii mtu mpaka akiwa amekufa. Linampa msaada kumuhifadhi na kumfanya aoze tu.
Ndio maana nachelea kusema kwamba uitoe hiyo mimba. Huko mbele itakuletea vita kubwa sana.
Mpaka nikaamua kukuvulia nguo. Ni wazi kwamba nilikuwa tayari kwa lolote. Siwezi kuinua mikono kwa hii vita ndogo. Tutapambana. Tuombe Mungu tu.
Acha kuchukulia hizi. Acha. Acha kabisa hiyo. Unaweka maisha yako rehani, Muna.
Sitojali chochote kile Dominic. Hii mimba itaishi tu na sitaitoa. Mbona unaongelea kuhusu mama tu? Eh? Au wengine huogopi? Wewe ni mwanaume Dominic. Eh? Upasi kuhofia chochote kile. Wewe niache. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mama hofi chochote kile kwenye maisha yake. Hasa mtu yoyote anayekatisha mbele ya plani zake.
Mimi natokea ukoo wa Kibasila. Unamjua Kibasila wewe? Na simuogopi mtu yoyote yule. Namuogopa paka na Mungu. Lakini vyote vilivyosalia sitishiki navyo.
Nimeona nikupitie kabla mambo hayajachanganyikana.
Mambo yameshaharibika Elizabeth Zumbe.
Naitwa Mama Dominic.
Dominic anapaswa kujua ukweli Kuwa wewe ni mfanyakazi wa baba yake uliyejitwika jukumu la mama yake mzazi. Elizabeth, ukweli hauhitaji utayari.
Unaonekana una ujasiri sana eh? Mimi nilimlea huyo mtoto, nikamlinda na nikampa maisha hayo aliyokuwa nayo. Marehemu baba yako anajua hilo.
Elizabeth, ukweli hauozi. Unaweza ukauficha tu, lakini kamwe ukweli haufi.
Na huo ukweli kama ukiwa peupe mapema, basi unaweza kuua hata wale wasiokuwa tayari kufa. Chunga usije ukawa mmojawapo.
Nilijua haya ni mambo ya kifamilia.
This is not family matters. Hii ni kwa ajili ya urithi pia.
Elizabeth, huyu kijana ana haki ya kujua ukweli, ni wapi ametoka.
Na mimi nalinda kile nilichokitengeneza siku zote. Hebu sikia. Nakupa nafasi ya mwisho mahali. Unatakiwa ujichunguze. Na ukumbuke kwamba huu moto ukiwaka hautochagua pahali pa kuunguza. Kila kitu kitateketea.
Yaani leo umeamka wa moto hatari. Haya, niambia unataka kufanya nini?
Shoga yangu, nimechoka tu kuwa mimi kila siku mtu wa kutazama watu tu. Sasa leo nataka niamshe popo mama, upo?
Anabella oye. Hala. Ninavyokukubali sasa. Mtoto maji ya moto kama nini? Yaani ni zaidi ya kudukua wifi ya jirani mama. Ha. Nachoka mimi.
Leo nilimuona kama macho yake hayapo nyumbani. Kwa hiyo nikapanga naye pale, akaniambia atatafuta muda tutoke huko nje ya nyumba shoga yangu.
Yaani limeisha. Kuhusu hilo swala, limeisha kabisa. Mimi ndo Mange Kimambi. Chochote kitakachotokea humo ndani ni lazima nitakwambia.
Nataka kumuonesha kuwa kuna sehemu mtu anaweza kupumua bila hata kumuuliza maswali.
Nina, huyu Brina anaweza kubadilisha kasi ya kila kitu humu ndani.
Hata mimi naliona hilo, na hili litaleta taharuki kubwa sana. Mama, wewe unavyoona Dominic ana mpango wa kufunga naye ndoa?
Nahisi kitu kama hicho. Lakini kama tukiruhusu jambo hilo, basi mambo yetu yote yataharibika kabla kila kitu hakijawa tayari.
Wewe unataka mimi nifanye nini?
Kwanza kabisa nataka uache huo mpango wako wa siri unaoanzisha. Najua kila kitu unachokifanya. Kwa sasa hivi nataka uwe makini kucheza vizuri huu mchezo. Na usiruhusu mtu yeyote kucheza karata kabla hujakamilisha mambo.
Hata Dominic?
Dominic anahisi hii ni story ya mapenzi.
Oh, na, na.
Lakini mimi na wewe pekee ndo tunajua kwamba huu ni mchezo na story ya mali na urithi.
Na vipi kuhusu Sonia?
Sonia niachie mimi. I will handle it myself.
Nahitaji kuzungumza na nyie wote.
Yaani limeisha. Kuhusu hilo swala limeisha kabisa. Mimi ndo Mange Kimambi, chochote kitakachotokea humo ndani ni lazima nitakwambia.
Nataka wewe uwe macho yangu hapa nyumbani, sawa shoga yangu? Yaani uniambie kila kitu kitakachoendelea hapa nyumbani. Yaani wewe uwe kwenye mpango wangu wa siri. Mambo yangu yani yawe hivi tu. Lele lele mama.
Haya, na nyie mmependeza, mnataka mwende wapi? Na chakula cha usiku Anabella, unajua kabisa ni zamu yako. Unataka nani akupikie?
Kiranja mkuu ndugu yangu, mimi leo hata sibaki hapa nyumbani. Mimi nilivyopendeza hivi, leo nina mtoko wangu.
Basi mimi nitabaki, nitakusaidia kupika.
Jambo nililokuwa nalikwepa limefika mwisho. Nimekuwa mpole kwa muda mrefu. Leo nimechoka.
Unamaanisha nini Dominic?
Mama, nimeshamleta mchumba wangu humu ndani. Kuanzia leo sitaki kuwaona Nina na Sonia humu ndani wakiendelea kuishi hapa.
Dominic, hivi ndio unavyotaka kumlipa mtu aliyeko karibu yako?
Sonia, usijifanye hujui chochote kile. Wakati wewe ni kimvuli kinachonifuata kwa ajili ya mama tu. Acheni kujifanya mnashangaa kinafiki. Acheni. Nilikuwa nimefumba tu macho, sio akili.
Umeanza kunikosea Dominic.
Hapana mama, hapana. Huu ni uamuzi wangu tu.
Yaani uamuzi wako katika nyumba yangu?
Na mimi sio mgeni katika nyumba hii mama.
Nadhani umeanza kusahau kwamba hii nyumba ina mwenyewe. Na kujua vizuri wewe. Najua haya sio maamuzi yako, sio akili yako hata kidogo. Hili ni shinikizo kutoka kwa Brina, si ndio?
Lakini haibadilishi ukweli mama.
Hebu ona. Yaani mgeni amekuja leo tu katika nyumba yangu, alafu unampa nafasi ya kutaka kunipangia namna ya kuendesha familia yangu. Yaani unanipangia nani akae nani aondoke?
Hakuna aliyetoa amri mama. Huu ni uamuzi wangu mimi mwenyewe.
Dominic, hem, nenda kamwambie huyo Brina wako kama anataka kukaa kwa amani hapa ndani, basi asinipangie namna ya kuendesha familia yangu. Unanielewa?
Mama, kama Sonia na Nina wataendelea kuishi humu ndani, basi mimi na Brina tutaondoka humu ndani.
Dominic, lakini Dominic.
Hapana Dominic, hakuna haja kufanya hivyo. Mimi nitaondoka.
Dominic, unanipa vitisho, si ndio?
Hapana mama, mimi nimekupa chaguo tu.
Wewe ni mtoto wangu, huwezi kunifundisha kuendesha nyumba yangu.
Basi nakukumbusha kwamba watoto nao hukua. Usinifundishe kunyamaza kwenye maisha yangu.
Kama utachagua kuondoka hapa ndani, usije kurudisha tena hiyo milonjo yako hapa ndani. Na usisahau kwamba kila kitu ulichonacho kimetengenezwa hapa. Huyo Brina ambaye unamkumbatia na kuona kama ni mtu wa thamani kwako, amekuja kuigawa familia. Anatusambaratisha. Namuona kama mtoto wa kuzimu tu.
Usisubutu kumuita hivyo mama, kwa sababu hastahili kabisa.
Nyamaza wewe. Nitamwita chochote ninachoweza kumwita.
Yaani unanigeuzia mgongo mama yako kwa sababu ya mwanamke? How dare you? How stupid you are nowadays. Shame on you.
Hapana. Hapana. Sio kwa sababu yake. Ila tu nimekataa kuishi kwenye kivuli cha maamuzi yako.
Dominic, usisahau kwamba mimi ndiye niliyekupa kila kitu.
Ni sawa. Ni sawa. Ila kwa wakati huu ninachukua kile kilichobaki. Ni uhuru wangu.
Dominic! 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 Nina.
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 Nina, amka.
Nina. Nina, amka.
Nina.
Nina. Nina.
Nina.
Nina, amka.
Umepatwa na nini?
Nina.
Nina. Hebu mwite Dominic. Mwite Dominic.
Dominic. Dominic.
Nina, mwanangu.
Dominic. Dominic. Dominic, tafadhali fungua mlango. Dominic. Dominic, kuna jambo la dharura, please fungua mlango Dominic.
Kuna nini?
Dominic, Nina ameanguka kule ndani.
Kwa hiyo mbona hujunipe mimi hizo taarifa?
Kwa sababu ni dharura.
Unajua sitaki hizo drama zenu. Sitaki kabisa.
Dominic, sio mchezo. Ni jambo la serious.
Dominic, hivi unajua nimechoka na hizo drama zenu? Ha? Unajua nimechoka?
Brina, hii sio vita. Ni jambo la serious. Mtu anaweza akafariki kule.
Nikwambie kitu mpenzi. Dominic hatoki hapa. And Dominic, ukitoa miguu yako hapa ukaenda sebleni, jua vita uliokuwa umeimaliza unaenda kuianzisha upya. And you know me.
Brina, hii sio vita. Ni jambo la serious. Mtu anaweza akafariki kule.
Naongea na mwanaume wangu.
Between the hearts, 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 between the hearts.
Dominiki kasha fondwa amechotwa na mapenzi. Dominiki, Brina, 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 Nina yeye. Sonia, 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 we Sonia, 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 Brina, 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 Nina yeye.